Saa zingine muka tu chini najiuliza, mbona watu wengi saa zingine huogopa kufikiria, ama labda okay, sijui, but sometimes najua njaa inaweza kupush mpaka saa zingine ufanye decisions zingine zenye labda wewe mwenyewe unajua they are wrong decisions, but you're still doing it. But again, some of these professions, sana sana ushaiona mapasta wakisema, oh, wakitoa mapepo, hiyo mapepo inatafutaga pahali pa kwenda. So I believe tena walimu, as much as wanatoa wanafunzi ujinga, hiyo ujinga kuna mahali pia utafuta pahali inaingia tena kwa walimu. Because tell me why 10,000 teachers wanaweza enda State House wapatiwe 10,000 shillings, I think. Then the idiot mkubwa wa KNUT anasema walimu wote wanasema 10 bila break. From my own little knowledge, and I'm saying this with a lot of respect to teachers because I have a lot of friends wenye ni teachers, I believe majority of the teachers wanaishigi from, I think kila mtu postiwa karibu na nyumbani kwao, ndio unapataga majority ya walimu wanatokaga kwao wakienda job. Hii nonsense mnapatiwa ya housing zita promise ama something, mnataka kupatiwa nyumba za housing mfanyie nini? I understand labda wenye wako mjini labda, but the mjini teachers percentage yao hata haijapita 10% ya the 100% ya teachers. 10% ya walimu ndio wako mjini. Harambee Stars ilishamaliza shughuli. Kuna affordable housing zilishakamilika kitambo, hata kama zile za sijui ni Mukuru wapi, hizo zilishakamilika. What kind of process is it taking that long for William Ruto to give those young young men, our brothers and our brothers, hizo housing finance? And you idiots of teachers, you'll be there clapping and clapping and clapping. There are a lot of serious issues zenye nyinyi mli raise, and that is things zenye nyinyi mlikuwa mnafaa kupush for that. Mnafaa kuongezewa mshahara, mmekuwa mkiongezewa 60 30 shillings forever. Mnafaa kupatiwa risk allowances kwa wale watu wenye wanawake, tuseme hizo side za Mandera and all that. Nalisema hata huko Mandera walimu wote wanafaa watoke, wakina Aden Duale watafute Wasomali wenzao wawapeleke hizo side, ndio Alshababu wakikuja wa attack Wasomali wenzao. Medical cover. Juzi niliona huko Western kulikuwa na conference ingine sijui wapi, and there was a lady teacher mwenye alisema something kwamba wanakatwa pesa za SHA na wakienda kwa hospitali it is not working and something of that. Hizo ndio vitu mnafaa mpiganie, lakini juu nyinyi pia ile ujinga mlitutoa ilikuja ikawaingia, right? Mnaenda pale State House mnapiga makofi kama nyani. Listen, siku tutawaona nyinyi kwa streets mnajaribu kudemonstrate, nyinyi walimu, eh? So their ideology ya goons kutandika protesters ndio itakam to pass. Sisi ndio tutawatandika walimu. Tujaribu kuwaona kwa streets hapo mnajaribu kuandamana, sijui muongezewe mshahara ama sijui haujapatiwa TSC number ama hamjapatiwa promotions ama sijui mnataka kuongezewa nini. We shall whoop your stupid asses like you used to whoop ours back then. Are we correct?